Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kuletea listi ya wanawake hatari zaidi duniani. Naam, orodha ya wanawake hatari duniani ambao wamewekwa katika vitabu vya kumbukumbu. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako Dastan Fredi Kamala, na hiki ni Chakula cha Ubongo. Karibu uweze kuyafahamu yote hayo siku ya leo. Naam, hii ni listi ya wanawake katili zaidi duniani, na listi hii nafasi ya 5 amekaa hapo mwanamke Diane Downs. Diane Downs ni mwanamke kutoka nchini Marekani. Anatajwa kuwa miongoni mwa wanawake katili zaidi na ameshika nafasi ya 5. Tukio lake la kwanza ni tukio la mwezi Mei mwaka 1983, tukio ambalo liliwaacha watu midomo wazi. Yaelezwa kwamba Diane alijaribu kuwaua watoto wake watatu wa kuwazaa na alifanikiwa kumuua mmoja, huku hao wengine wawili akiwajeruhi vibaya. Watoto wawili waliobakia hakusema sababu iliyopelekea yeye kumuua mmoja na hao wengine kuwajeruhi vibaya. Pia Diane Downs anatajwa kuwa mwanamke katili na mwenye roho mbaya zaidi. Ameshika nafasi ya 5. Mwanamke aliyeshika nafasi ya 4 ni mwanamke aitwaye Genene Jones. B. Jones kutoka nchini Marekani, mwenye kibali cha uuguzi katika jimbo la Texas. Ukatili wake na uhatari wake unakuja pale ambapo alifanya mauaji ya vichanga zaidi ya 60 pamoja na watoto kadhaa waliokuwa chini ya uangalizi wake, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1970 hadi mwaka 1980. Inaelezwa kuwa mauaji hayo aliyafanya kwa kuwachoma watoto sindano zenye dawa kali aina ya heparin, na baadaye akawa amebainika, akawa amekutwa na hatia na hivyo kuhukumiwa kifo. Anaitwa Genene Jones, ameshika nafasi ya 4, mwanamke katili zaidi toka huko Texas, Marekani. Alikuwa na cheti cha uuguzi. Aliua vichanga zaidi ya 60 na pia aliua na wengine kadhaa ambao ni watoto, akiwachoma sindano ya sumu, na alihukumiwa kunyongwa hadi kufa. Nafasi ya 3, mwanamke katili zaidi duniani imeshikwa na Anna Petri. Anna Petri ni mwanamke kutoka huko nchini Ujerumani. Alizaliwa mwaka 1920. Anna Petri, miongoni mwa tukio lake kubwa la kinyama zaidi ambalo limekaa kwenye vitabu vya kumbukumbu ni pale alipochukua watoto wapatao 6 waliokuwa njiani kutoka katika kambi ya Sobibor na kuwapeleka nyumbani kwake, kisha kuwapa chakula. Baada ya kula kushiba, akawachukua akawapeleka hadi kwenye kichaka na huko akawapiga risasi. Ameshika nafasi ya 3 Anna Petri, mwanamke katili toka huko nchini Ujerumani. Nafasi ya pili imeshikwa na mwanamke aitwaye Johanna Altavata. Johanna Altavata alizaliwa mwaka 1920. Aliwahi kuwa katibu katika chama cha Nazi huko nchini Ujerumani. Yaelezwa kuwa Johanna ni mwanamke katili kuwahi kuwapo katika hii dunia, na ukatili wake zaidi yeye aliwalenga watoto wa Kiyahudi. Alichofanya, alikuwa akiwafuata watoto, akiwakusanya na akiwapa zawadi na vitu mbalimbali, akiwapa pipi, biskuti. Hiyo ikafanya watoto wampende, na mwisho wa siku, baada ya kumpenda, kumwamini, akawachukua, akawakusanya pamoja na wote akawaua. Ni watoto wengi wasiokuwa na idadi. Ameshika nafasi ya pili mwanamke Johanna Altaveta aliyezaliwa huko Ujerumani mwaka 1920. Aliwahi kuwa katibu wa chama cha Nazi chini ya utawala wa Adolf Hitler. Mwanamke aliyeshika nafasi ya kwanza kwa ukatili duniani ni Nannie Doss. Nannie Doss ni mwanamke kutoka nchini Marekani. Nannie Doss ambaye alikuwa akifahamika kwa majina mengi, miongoni mwa hayo majina ni Black Widow. Mwanamke huyo Nannie Doss aka Black Widow alikuwa ni hatari na aliolewa na wanaume wanne.
Na hao wanaume wote wanne aliwaua kutokana na sababu zake mwenyewe ambazo hazikuweza kujulikana. Lakini pia Black Widow Nannie Doss, baada ya kuwaua wanaume hao wote wanne ambao walikuwa wanaume zake, baadaye aliwaua pia dada zake wawili, na pia aliwaua watoto wake wawili, na pia akamuua mama yake mzazi, na pia akamuua mama yake mkwe mmoja. Na baadaye akawa amekamatwa, akawa amekutwa na hatia, akahukumiwa kifungo cha maisha gerezani mnamo mwaka 1954. Akaenda gerezani baada ya kufanya mauaji ya wanaume zake wanne, kuua watoto wake wawili, kuua dada zake wawili, kumuua mama yake mzazi na kumuua mama yake mkwe. Kipi kilipelekea afanye yote hayo? Mpaka hii leo haikuweza kubainika kipi kilimpelekea kufanya hayo yote mauaji. Lakini Nannie Doss alikiri kufanya hayo yote mauaji na wala hakuwa na majuto. Nimekusogezea listi, orodha ya wanawake watano katili duniani. Nafasi ya tano imeshikwa na Diane Downs toka nchini Marekani. Nafasi ya nne ni Genene Jones toka Marekani pia, jimbo la Texas. Nafasi ya tatu imeshikwa na Anna Petri toka Ujerumani. Nafasi ya pili imeshikwa na Joanna Altavata toka pia nchini Ujerumani. Nafasi ya kwanza ni Nannie Doss aka Black Widow ambaye amekaa hapo nafasi ya kwanza kwenye listi ya wanawake hatari zaidi duniani. Hiki ni Chakula cha Ubongo, nami ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha hapa, Dastan Fredi Kamala. Shukran.